Katika siku kama ya leo, katika mahali kama hapa, tukawa tumekusanyika kwa lengo la kuwakumbuka na kuwaombea ndugu zetu, wazazi wetu, walimu wetu, wale ambao kwamba tuliokuwa nao na hivi sasa wametangulia katika Darul Haq. Na hii ndio sifa ya mu'min. Mu'min ni tofauti na asiyekuwa mu'min. Asiyekuwa mu'min ni kwa maana mtu akisha kuondoka ulimwenguni ndio habari yake imekwisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu na kuwaeleza wale makafiri asema, qad yaisu min al-akhirah kama yaisa al-kuffaru min ashabil qubur, hakika wamekata tamaa kutokamana na akhira, kwamba kuna kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kuna kuulizwa, kuna kuhesabiwa, kuna pepo, kuna moto. Wamekata tamaa na hayo,
Kama vile ambavyo kwamba wanavyokata tamaa makafiri min ashabi alqubur, kutokamana na watu waliokuwa katika makaburi. Makafiri kawaida yao mtu akishakuzikwa kwenye kaburi ndio habari yake imekwisha. Mtu yule hawezi kunufaisha, hawezi kudhuru. Mtu yule hana lolote ambalo kwamba anaweza kukusaidia nalo, kama ambavyo kwamba wewe pia vile vile huna la kumsaidia. Ni yeye mwenyewe yake amekwisha na wewe unaendelea na yako. Lakini Waislamu waumini wa kisawasawa wenye akida ya kisawasawa, akida ya Ashaira wal Maturidiyya, ambao kwamba ndio Ahlu Sunna wal Jamaa, itikadi yetu kwa watu waliotangulia katika Darul Haqi ni watu ambao kwamba wametoka katika uhai wa ulimwenguni wameenda katika maisha mengine, uhai mwingine ambao kwamba bado wanaendelea na maisha yale. Ni maisha ya barzakh, ambao kwamba maisha ambao kwamba bado wale wanaendelea kuishi. Na tofauti yao wao na sisi ni kwamba sisi tunaweza kufanya ibada, tunaweza kufanya amali, lakini wao amali zao zimekoma, ibada zao zimekoma. Hawawezi wao tena kuendelea kuswali, hawawezi kuendelea kufunga, hawawezi kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa baadhi ya mitume ambao kwamba walipewa hususia kama hizo, kama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Lailatul Isra wal Miraj alimpitia Sayyidina Musa yusalli ala qabrihi, akampata Sayyidina Musa yuwasali juu ya kaburi yake. Yeye amekufa lakini yuwasali. Kwa hivyo hii ni hususia ya baadhi ya mitume na baadhi ya aulia. Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipotuelezea kuhusu mwanadamu asema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, mwanadamu anapokufa matendo yake hukatika. Ikiwa hapa ulimwenguni alikuwa akifunga hawezi tena kufunga. Ikiwa alikuwa akifanya dhikri akimtaja Mwenyezi Mungu hawezi tena kuleta dhikri. Ikiwa alikuwa akisali hawezi tena kuswali. Ikiwa alikuwa akifanya amali, yale matendo yake yote yanakatika, ni kwamba hawezi tena kuendelea kuyafanya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, illa min thalath, isipokuwa matendo ya namna tatu. Tukumbuke mwanzo wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema matendo yake yule aliyekufa ndio yanakatika, illa min thalath, isipokuwa matendo ya aina tatu ambayo kwamba ni matendo yake yeye yule aliyekufa, lakini huwa bado yanaendelea, si matendo ya kufanyiwa. Kwa hivyo hadithi haizungumzi masala ya kufanyiwa. Kufanyiwa unaweza ukafanyiwa, lakini wewe mwenyewe huwezi kufanya. Na haya matatu aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni matendo yake yule aliyekufa bado yanaendelea wakati yeye mwenyewe amekufa. Ndio ya kwanza akasema sadaqatin jariyah, ni sadaka yenye kuendelea, yenye kupita. Sadaka ambayo kwamba yenye kuendelea, msikiti amejenga, ni kisima amechimba, ni madrasa, Hizi ni amali zake mwenyewe, hukumfanyia wewe, ni yeye mwenyewe alifanya katika uhai wake, bado zinaendelea kumuingizia katika akaunti yake ya mema ambayo kwamba alikuwa akiyachuma katika ulimwenguni, bado yanaendelea kuongezeka na yanaendelea kuingia. Au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo kwamba inanufaisha watu, wananufaika nayo, alifundisha watu ilmin, ilmu yoyote ambayo kwamba itakuwa ilmu kama ile inanufaisha watu katika ulimwengu, sawa ni ilmu ya dini au ni ilmu ya kidunia pia vile vile. Alifundisha watu kulima, alifundisha watu kuvua, alifundisha watu kuwinda wanyama, alifundisha watu kompyuta, alifundisha watu seremala kutengeneza vyombo vya mbao, alifundisha. Maadamu ni ilmu amefundisha, na ilmu kama ile watu wananufaika nayo, yeye ndiye aliyefundisha, aliyoianzisha ilmu kama ile, basi yeye atakuwa anapata hasanati zake kwa ile ilmu ambayo kwamba aliyoiacha huku ulimwenguni. Au waladin salihin yad'u lahu, au kijana mwema ambaye kwamba atamuombea dua. Waladin salihin yad'u lahu, huwezi kuombewa dua ikiwa wewe mwenyewe hukustahiki kuombewa dua. Waladin salih, kijana mwema mwenye kumuombea dua yule aliyetangulia. Na hii nayo ni katika amali ambazo kwamba zinawafanya wale waliotangulia kuweza kuendelea kupata thawabu. Mtoto wake mwenyewe alomzani katika amali yake, na mtoto wa ndugu yake pia vile vile, mtoto wa jirani yake pia vile vile, maadamu amekuwa yeye ni sababu ya kukumbukwa yeye ni basi ni katika amali zake pia vile vile ambazo kwamba bado zinaendelea kumnufaisha akiwa amekufa. Kwa hivyo hadithi haikuelezea masala ya kufanyiwa. Hapa tunapata istishhad kwamba mwanadamu tofauti ya yule ambaye kwamba aliyokufa na aliyokuwa hai ni kwamba huyu anaweza kufanya na huyu mwingine hawezi kufanya. Lakini masala mengine ya kuombeana dua, masala mengine ya kusomeana Qur'ani na kukusanyika kama hivi tulivyokusanyika, haya ni masala ambayo kwamba ulama wameyaeleza kiurefu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim, mwanzo wa aya akiwasifu hao muhajirina na ansara ambao kama ndio sisi, tabi'ina, tabi'i tabi'ina na tabi'i tabi'i tabi'ina mpaka kufika kwetu, wote wanaingia katika walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada yao, yaquluna, huwa wakisema, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, tusamehe sisi na uwasamehe wale ndugu zetu ambao kwamba waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, wala usijalie katika nyoyo zetu vifundo, mafundo juu ya wale ambao kwamba walioamini, rabbana innaka ghafurur rahim. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha mafungamano ya waliokuwa hai na waliokufa, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale ambao kwamba walioamini na wakawafuatia wao dhurriya wao biimanin, kwa imani wao wameamini na dhurriya zao, watoto wao waliokuja baada yao wakawa ni wenye kuwafuata wao katika iman. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha nao, tutawaweka pamoja na wao wale dhurriya zao ambao kwamba waliokuwa baada yao. Hivyo hivyo aweza kutangulia mtoto akaja baba akawa yeye ni mwenye kumkuta mtoto wake amemtangulia, madamu alikuwa mtoto yule ni mu'min, basi ile daraja ya mtoto ikiwa ni kubwa, na baba naye atapandishwa daraja, awekwe daraja ya mtoto wake. Ikiwa mzazi amekuwa na daraja kubwa, yule mzazi naye mtoto atakayemfuata mzazi wake katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampandisha daraja na kumweka katika daraja ya mzazi wake. Hii ni katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kutuonyesha mafungamano ambayo kwamba yako baina yetu sisi na wale waliotutangulia katika Darul Haq. Haya tunayoyafanya ya kusoma Qur'ani na kuwapelekea thawabu ni jambo ambalo kwamba hata halihitaji dalili kutoka kwenye Qur'ani wala Sunna. Ni dalili ya kiakili tu. Wewe mwenyewe chukua mfano, umefanya mema, umefanya jambo lolote, au umefanya kazi, Umeenda umefanya kazi, umeajiriwa kibarua, umejenga msikiti, umejenga nyumba. Baada ya kumaliza kazi kama ile, ukamwambia yule boss ambaye kwamba alikupa ile kazi, bwana, hii mshahara wangu, malipo yangu, kibarua changu usinipe mimi, mpatie mtoto wangu, mpatie mke wangu. Hii pesa mimi nimefanya kazi, hii pesa usinipe mimi, mpatie babangu. Kwani hapo kutakuwa na uzito? Je, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni Karim, ni Ghafurur Rahim, wewe umesoma Qur'an, baada ya kumaliza kusoma Qur'an kama ile ukasema Mwenyezi Mungu, thawabu za Qur'ani kama hii mpatie fulani ambaye kwamba nimemkusudia, hii thawabu zimfikie yeye. Hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si zito, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halimshindi jambo kama hilo. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Dalili yao mara nyingi wasema mwanadamu lile aliloliendea ndilo lake, lakini hapa watakiwa bado warudi waangalie tafasiri. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Ikiwa wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, ingekuwa sisi hatuna haja ya mtu baada ya kufa tumswalie salatul janaza. Yule amekufa, ikawa ni fardhu kifaya kwa Waislamu kabla ya kumzika wamswalie. Ile swala tumswalie nani? Tumswalie Mwenyezi Mungu? Hatumswalie Mwenyezi Mungu, tumswalie yule aliyekufa. Swala kawaida huwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zaidi ni swala ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Lakini na mwenye kufa pia naye huswaliwa. Na katika swala ya maiti, kitu cha kwanza baada ya takbira ya kwanza tutasoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni ummul Quran, ndio mama wa Quran. Sasa wasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, mbele yako janaza bwana wewe, walabudu ile janaza wewe, wamwambie janaza iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. La, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in ni ya Mwenyezi Mungu, lakini thawabu ya ile Fatiha imfikie yule, au haina maana? Imma tuseme ile Fatiha haina maana sisi kuisoma pale, kwa sababu Fatiha ni iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, tumwambia Mwenyezi Mungu, na wote leo kwenye Fatiha tumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya kusoma Fatiha mbele ya janaza ikiwa si kwamba thawabu za ile Fatiha imfikie yule maiti? Na yote hayo tushirikiana sote, sisi na wao, sote tushirikiana katika kusoma Fatiha baada ya takbira ya kwanza katika salati janaza. Baada ya takbira ya pili tumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena ikawekwa salatu al-Ibrahimia ndio nzuri zaidi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Tukamaliza salatu al-Ibrahimia, na ile sala ya Mtume pia vile vile nayo ina kazi yake kwa yule maiti. Baada ya hapo sasa ndio ikaja dua. Baada ya hapo ushasoma Qur'ani, ushamswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kisha baada ya hapo ndio ije nini? Ije dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu, na dua zingine ukamwombea yule maiti, lakini umetanguliza kumsomea Qur'ani kwanza na umetanguliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hapa kwanza tumesoma Qur'ani, kisha baada ya kumaliza kusoma Qur'ani tumemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye zikaja dua kwamba Mwenyezi Mungu azifikishe thawabu hizi kwa wale waliotutangulia. Kwa hivyo haya tunayafanya tukiwa na mategemezi, tunayafanya ala ilmin, na hizi balbala tunazozisikia za huku na huku zisitubabaishe, kwa sababu karibu ukweli unaanza kufunuka na utaendelea kufunuka na itajulikana haki iko wapi. Hususan tukiangalia hizo nchi zao wanazozitegemea ikiwa ni Saudia, yale ambayo kwamba yanayofanyika kwa ndugu zetu Falastini, ikawa daula ambayo kwamba ndio qiblatul muslimin, vipi inashindwa kutoa mchango wake katika kuwasaidia Waislamu? Vipi inakataza mpaka maimamu katika misikiti kuleta dua ya nusra kwa ndugu zetu wa Falastini? Ni kuonyesha kwamba hawa ni vibaraka wanatumiwa na hii fitna walioileta katika ulimwengu kuwagawa Waislamu. Hii ndio fitna wanaoitumia Mayahudi kuanzia zamani, wakaanza kutugawa katika mataifa na nchi ili iwe ni rahisi kututawala, nyi wa Kenya, nyi wa Tanzania. Kisha baadaye wakaleta tena fikra ya kutugawanya katika dini, wakawa hawa mawahabi wana madhehebu yao, Hawaelewani na masufi au Ahlusunna wal Jamaa, hawaelewani na mashia. Hiwa ni mapote ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alishaeleza, lakini pia wao wana mkono wao mkubwa katika hili. Ili malengo ni nini? Ni Waislamu tukose nguvu, Waislamu tukose umoja, na umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwa hivyo si wa kupigiwa makelele sana, wala si wa kujadiliwa sana, ni watu wa kusikitikiwa na kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waongoze, awaonyeshe haki, waweze kurudi katika haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuwafikie tuweze kubaki katika haki na tuweze kuthubutu katika haki, atufishe juu ya kalima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutahaqiqina bihaqaiqiha sirran wa maana dhahiran wa batina fi afiyati wa salama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.